Hii ni NBC Premier League ambapo Yanga wanacheza na Geita Gold. Uwanja ni Azam Complex hapa jijini Dar es Salaam. Ni magumu kwa wengi ambao bado wako kule chini madongo kuinama. Timu zote mbili zikiingia uwanjani sasa, pengine anatafuta goli lake la kwanza kwenye mchezo huu, na wino wa gold vile vile ukionekana kwenye namba zao zile za mgongoni. Kikosi cha Yanga ikionekana back 4 yote ile imebadilika, Kibwana, Mwamnyeto, Gift na Joyce Lomalisa, beki wa zamani wa Yanga, yeye na captain wa Yanga beki Bakari Nondo Mwamnyeto. Geita Gold kikosi chao moja kati ya kikosi ambacho kinaonekana wote ni wazoefu. Na kwa filimbi hiyo mwamuzi Rafael Kambi kutoka Morogoro ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Yanga Afrika, mabingwa watetezi, mabingwa mara nyingi zaidi Tanzania, wanacheza na wachimba dhahabu Geita Gold kutoka kule mkoani Geita. Unaingiza ndani kule sasa kwa Musonda. Musonda ndani ya boksi. Kennedy Musonda anayetumbukiza ndani kule, cheza anaokoa Geita Gold. Walitaka kuzembea hapa vijana wa Geita. Almanusura kibao kiwageukie. Chupu chupu. Akipunguza idadi kubwa ya watu, Gift Fred anakwenda tumbukiza ndani huku. Imetemwa kule, jaribu Gede na kwesa mpira ule. Ajaribu ile Gede lakini haikujaa kwenye mguu wake. Anachomoka ile Muhilu sasa. Yusufu Muhilu. Muhilu toa pasi nzuri kwa Tarik Seif. Bado anapaisha mpira juu ule Offen Chikola. Kwa shambulizi zuri sana ile wamefanya Geita Gold. Lakini Offen Chikola ukiamshwa mpira upande wa pili kwa Lomalisa Mutambala, anajitangulizia mwenyewe ndani ya boksi. Lomalisa anawekwa chini. Mwamuzi anasema ni kona. Naam, alianza kucheza mpira kwanza. Yanga wakisimama huku wakihitaji adhabu tofauti na hiyo. Augustine Okrah. Okrah Magic anajitangulizia mwenyewe. Okrah anatumbukiza chini chini ndani huku Aziz Ki! Utawaambia nini wananchi kwa Stephane Aziz Ki? Msimu umemkubali naye anautendea haki. Cross ile iliyopigwa na Augustine Okrah inakutana na Stephane Aziz Ki. Kama ni nyota imemwakia. Stephane Aziz Ki anaitumbukiza kubwa ndani kule, nafasi kwa Yanga inagonga mwamba mpira ule. Hata hivyo ni offside. Kennedy Musonda offside. Alichungulia ile akamwona Musonda aliiomba akampa. Bahati mbaya yake yuko upande wa mwamuzi na hakuna mtu mwingine nyuma yake. Mwamuzi msaidizi nambari 2 kakutana na Munda bado. Stephane Aziz Ki taka kupiga chenga, amegomewa ile. Tarik Seif anachezwa foul na Dickson Job. Yupo chini tena Kibwana Shomari. Mkongwe Kevin Patrick Yondani, kijana ambaye amekulia Mwanza na alianzia kucheza soka lake kule kule Mwanza kwenye timu ya Toto Africans na baadaye Simba, alafu Yanga na Gede. Joseph Gede anaingia nao ndani, tumbukiza chini chini, cheza kaa uzuri Kevin Yondani. Ndosha mpira ule Onditi. Okrah tumbukiza kubwa ndani kule. Stephane Aziz Ki bado Azizi. Hehe. Hehe. Hiyo ni shughuli nyingine. Alituliza vizuri ile Aziz Ki, control ikakubali, lakini target yake ilikuwa sawa sawa. Diarra akiuliza vipi unatuchelewesha kushangilia huku. Mwamuzi alitoa advantage ile, lakini hajasahau nini kilitokea. Kadi ya njano kwa Mwaita Gereza kwa mchezo usiokuwa kiungwana.
Kwa Augustine Okrah alienda kukaba na mguu wa kulia alivyokosa mpira. Dakika 45 zikimalizika kwa filimbi ya mwamuzi wakati Rafael Kambi toka Morogoro Maweni sokoni akiashiria kwamba sasa ni mapumziko. Tukienda kukianza kipindi cha pili NBC Premier League, uwanja wa Azam Complex, Yanga wakiwa nyumbani wanawakaribisha Geita Gold kutoka mkoani Geita. Yanga wakiingia na mtaji wa goli moja, pengine wakihitaji kuendelea kwa sababu wamekuwa na utamaduni huo kwenye uwanja huu, lakini hilo litawezekana, tusubiri tuone kama Geita ataruhusu jambo hilo. Anaenda yeye, Kwasi amefungua, Max ameweka tena kule kwa Yao Kouassi Attohoula anaitumbukiza kubwa ndani kule, jaribu ball, piga kwenye nyavu za pembeni. Augustine Okrah akawa na haraka ya kufunga, lakini mpira ukagonga mwamba ukaenda nje. OkrahMagic wameruhusiwa kupiga Yanga. Aziz Ki kazuri, goalkeeper anakamata. Constantine Malimi, mpira ukuwa na nguvu kiasi hicho. Yao Kwasi kamkalisha mtu. Kwasi anatumbukiza chini chini ndani huku, nafasi ile imemgomea hapa Kome, touch yake ya kwanza imemkatalia. Chupu chupu, touch yake ya kwanza iwe goli.
Mabadiliko mawili kwa Geita Gold. Anatoka mchezaji jezi namba 35 Valentino Mashaka.
Mwamuzi anajisearch kadi ya njano. Mwamuzi asiona leo na isiwe tabu. Yusuf Dunia Lwenge anamwacha mtu pembeni kule, maridadi ile Saadun naingia ndani ya boksi, hakuna mtu akumalizia cross ile ya Nasoro Saadun. Maxi Mpia Nzengeli kwenye umiliki wa mpira. Kuna Mzee Kanoti, rais wa Yanga, makamu wake na wajumbe wa kamati ya utendaji nao. Rudisha Lomalisa. Pacome anodo kwa kidogo kumtafuta Mzize, anatuliza ndani ya boksi. Mzize cheza na unyaka goalkeeper maridadi kabisa. Constantine Malimi alinyosha mbavu zile na kunyaka mpira ule. Constantine Malimi fanya save moja ya maana. Imewekwa sasa kwenye njia pembeni huku, ingizwa ndani kule kwa lango la timu ya Yanga. Kauzuri Yanga wanaokoa. Nafasi nyingine ilikuwa nzuri hii kwa Geita, lakini Nasoro Saaduni akajikuta amekaa nyuma ya beki wa Yanga. Naam. Filimbi ya kati ya mwamuzi Rafael Kambi kutoka Morogoro ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika, Yanga wakiendelea kuchuma alama tatu mchezo mmoja baada ya mwingine.
Mchezo umemalizika, Yanga 1 Geita Gold 0.
Goli pekee la Stephane Aziz Ki, inabidi wapambane. Mimi ni Pascal Kabombe, Yanga goli 1, Geita Gold 0.